Mimi ndo kiongozi wao wasanii wote hapa kambini hapa. Mimi ndo kiongozi wao. Usisikilize hao mangongoti hao warefu warefu wamekaa kama mamiti ya nanie. Wamekaa kama vile makuku ya kuchi. Nisikilize mimi tajiri.
Mungu wetu ndiye muweza yote. Jasho langu ni baraka, hata kama nkikosa leo, ipo kesho nitapata. Yeah. Changamoto tunapata hazikwepeki na zipo leo, furahia unachopata. Hey, yeah. Wacha nipambane na jasho langu, kesho yangu itafika tu. Nipambane na jasho langu, I believe morning's coming again. Nipambane na jasho langu, vya watu vina machukizo. Nipambane na jasho langu, jasho la mtu lina mipango yake. Kama Mungu anavyokuwazia mema, basi subiri, subiri. Kama Mungu anavyokuwazia mema, basi subiri, subiri. Hey. Umeshalia sana, inatosha, inatosha. God is winning the ever, anatosha.
Dada, vipi? Mbona unalia? Jamani, hamna tatizo?
Sema una shida gani?
Sema kama kuna shida tukusaidie.
Hapana.
Sasa mbona unalia? Dada, una changamoto gani?
Hapana.
Au sisi tumekukwaza tulipokuwa tunaimba pale?
Hamjanikwaza chochote. Nyimbo yako ndo imenigusa, imenikumbusha mbali sana kaka, imenikumbusha nayapitia.
Ni kitu gani labda unaweza ukanieleza?
Kaka, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta sanaa yangu, na mimi natamani kuwa mtu mkubwa sana, lakini
Si, unaitwa nani kweli?
Naitwa Maya.
Okay, unajua nimekuwa nikifuatilia uchezaji wako. Wewe ni binti mwenye kipaji sana.
Ndio.
Licha ya kuvutiwa na kipaji chako, kuna vitu vingine ambavyo umenivutia. We ni mzuri, una sura nyororo, msichana mrembo kweli. Unatamani kuwa nani? Yaani kwenye safari yako ya uigizaji unatamani kuwa mtu gani?
Natamani kuwa Maya. Natamani kuwa mtu mkubwa sana.
Wow, tamani kuwa Maya. Vipi kama nikisema kwamba hiyo ndoto yako inaenda kuwa kweli, utajisikiaje?
Nitafurahi sana, nitakushukuru sana.
Safi sana. Kwenye stori ambayo tunaicheza, nimekutafutia nafasi kubwa sana.
ambayo itakufanya wewe kuwa Maya, kwa sababu nimevutiwa na wewe, lakini mbali na yote kuna vitu ambavyo unanifanya nizidi kuvutiwa zaidi na wewe. Nilikuwa naomba nafasi kwako Maya, ili niifikishe ndoto yako.
Hapana. Hamna, hapana director, please. Nimekuja kutafuta kipaji changu.
Unajua hii story ni story kubwa sana. Kwa nafasi ambayo nimeitenga kwa ajili yako, utafikia ndoto zako. Siku yako moja tu haiwezi kupoteza nafasi yako ya kuwa Maya.
Siwezi. Samehe sana kwa hiyo. Na kama hicho ndo kimenileta hapa au hicho ndo umeniitia, basi niache tu niende tu nyumbani, tafuta pengine.
Sasa mbona unaanza kutia huruma na kumwaga machozi? Mtoto mzuri kama ulipaswa kufurahia nafasi hii.
Director, kipaji changu nimekipambania nikiwa mdogo sana, lakini siwezi kufanya ngono kwa ajili ya kipaji changu. Kama unaweza kunipa nafasi nipe, lakini kama ni kwa hili hapana. Asante.
Hebu fikiria bwana.
Hajataka hata kunipa nafasi kidogo nionyeshe tu uwezo wangu, na mimi siwezi.
Basi usilie, basi usilie, usilie, nyamaza. Si unamwamini Mungu? Mungu ndiye atakayekupa hiyo nafasi na si director. Umenielewa?
Asante sana kaka.
Umenielewa? Endelea kumwomba Mungu na Mungu hawezi akakuacha. Mungu wetu ni mwaminifu. Umenielewa?
Asante sana kaka.
Hivi jamani, haya mazingira hapa kambini mnayachukuliaje? Au mnayonaje? Naona wenzangu mmekaa tu mmeboeka. Mnaona wengine kila siku wanaingizwa kwenye stage, kila siku wenyewe tu. Sisi wengine hatuonekani.
Jamani, yaani wengine hata hapa sijui kwa sababu sijui wageni hatuonekani. Yaani hata sielewi kabisa.
Mi hata sielewi. Bora tu hata ningerudi nyumbani tu nikafanya kazi zingine, maana mazingira yenyewe hata sielewi kwa kweli.
Sikiliza nikwambie dada, kwenda nyumbani maanake unakimbia kipaji chako. Sasa sikilizeni niwaambie, kaeni kwa kutulia, kila mtu atacheza sini zake.
Hivyo hata kusoma hujui, yaani hata kutazama hivi hujui, huwezi ukagundua kabisa. Kuna wenzako shoga yangu sasa hivi watakuwa wameshatongozwa na wakatongozeka, kwa sababu sasa hivi tuna siku kama ya tano kama ya sita hivi watu wanajirudia mara tano tano, mara mbili mbili, mara tatu. Wewe upo tu hata ushtuki. Shituka shoga yangu. Oho.
Sikiliza, kutongozwa au kutokutongozwa sio jukumu lako dada. Fanyeni kilichowaleta. Kwa mfano kama mimi naamini sini zangu zipo tu. Kwanza mimi ni mzuri, kwa hiyo sini zangu zipo, sijajua nyie vigagula.
Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little.
Ah, safi tu.
Karibu.
Asante. Ah, nimeona wewe ndio peke yako umekaa kivyako. Wasanii wengine wamekaa huku, wengine wako huko nyuma. Vipi? Afu sura naona kama ni ngeni hivi. Wewe ni mgeni umeingia juzi eh?
Ya, mimi mgeni nafika jana.
Ah, okay. Jina lako ni nani vile tujuane?
Mimi naitwa Angela, sijui wewe unaitwa nani?
Ah. Naitwa Kauzibe Ruatan. Mtu mwenye mambo zake mjini.
Sawa.
Karibu sana.
Karibu, asante.
Ah, sasa Nimekuja kuzungumza na wewe hapa mama. Kuna kitu nataka nikufahamishe. Tena unisikilize vizuri kwa umakini sana. Unamwona director yule alikuwa anatufundisha mazoezi jana?
Ndiyo.
Yule director yule mrefu mrefu yule. Kuwa naye makini.
Yupi? Yule Maki?
Yes, huyo huyo. Eba, unajua hapa karibuni wasichana wote hapa mazoezini na kambini pale Aisha watongoza. Wote kaisha tongoza. Mbaya zaidi sasa. Ukijirengesha umetafuna alafu na sini upewi.
Nakuelewa, kumbe hatari kuna mambo mengi yanaendelea hapa eh.
Na yule nani DOP yule? Yule anayeshoot. Usije ukajichanganya. Ukajivuruga tu mama umeliwa. Na ukiliwa hapa kambini habari ziko nje. Habari ni bure wanasemaga Waswahili. Ili uishi vizuri, uishi kifalme hapa kambini. Nikubalie kauzibe. Mtu na nusu. Jitu lenye miraba yake minane. Ukinikubalia mimi, unaishi vizuri, utaishi gudi. Mimi ndo kiongozi wao wasanii wote hapa kambini hapa. Mimi ndo kiongozi wao. Usisikilize hao mangongoti hao warefu warefu wamekaa kama mamiti ya nanie. Wamekaa kama vile makuku ya kuchi. Nisikilize mimi, tajiri.
I say. Kumbe yote hayo umeanza vizuri kaka. Yaani umeanza vizuri sana, nikaa niko nakusikiliza na kuelewa. Kumbe ulikuwa unatafuta kona ya kuingilia. Wewe kiboko. Sasa sikia nikwambie, wewe sijui kauzibe, sijui kauziba wewe. Kwanza nakuona jinsi ulivyo, kuishi na mwanamke utaweza wewe?
Ai! Wewe unaongea nini? Wewe ndio vitu vyangu. Wewe ndio vitu vyangu. Yaani jinsi ulivyo, nikiangalia nywele hapo kichwani kama gharama kubwa sana 17,000, 20,000. Mbona gharama ya kawaida sana.
Sawa, tusiende mbali. Naomba basi nisaidie hata ka 70,000 rafiki yangu, maana hapa yani bora hata umekuja. Kwanza namshukuru hata Mungu. Naomba nisaidie tu ka 70,000 hapa niende nikafanya shopping zangu hapo, maana kuna vitu nimekuja sijajikusanya vizuri. Kwa nataka niende nikafanya shopping hapo. Naomba tu nisaidie tu hata hilo tu rafiki yangu.
Kisikia yale umetongoza leo na mtu ameishiwa umeme, kodi ya nyumba, hamba anatoa madeni. Sasa usijali. Sawa? Swala la 70,000 hela ya kawaida. Usichokifahamu mimi mtu wa Kigoma. Sio, unanielewa vizuri?
Au si?
Unajua mambo ya mawese.
Sawa.
Madume, dume, unajua dume la mawese sasa hivi shilingi ngapi?
Asijui baba.
Basi sisi ndo matajiri tunaomiliki pesa zetu mjini. Nipe namba yako ya simu. Nakutumia kwenye simu.
Hapana. Mimi siwezi kukupa namba ya simu bwana. Wewe mimi nataka keshi.
Basi sawa, haina shida. Na kuhusiana na hilo mimi nafikiri nitalifanyia caring. Mimi ndo naitwa Mr. Caring. Mr. Caring. Anajua ku caring watoto wazuri kama wewe. Kwanza kimo nini tunaendana.
Sasa kama umenipenda basi we fanya keshi, ukishafanya keshi si unaniamini mpaka unanifuata, maana yako unaniamini. Fanya keshi afu baada ya hapo nitakupa namba ya simu na habari zingine tutaendelea. Hata usiwe na shida kabisa.
Swala la 70,000 kitu kidogo nitakupatia. Tutaona na muda mwingine kwa sababu hapo wasanii nao waambia ombea.
Waambia gani?
Tafuta baadaye.
Muone kwanza na tako lake.
Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home.
Kuna jambo ambalo limefanyika leo halijanifurahisha kabisa. Nashindwa kuelewa. Tumekuja hapa kambini kufanya kazi ya kushuti au tumekuja kufanya wizi?
Kuigiza.
Mpaka tunavyozungumza hivi sasa, betri za kamera zimepotea.
Yaani hao watakuwa ni wapenda chipusi. Jamani. Hapana. Kwani msirizike na ugali na furu wa kambi jamani? Mnapenda chipusi sana, tamaa.
Sasa wewe, hivi umelifikia swali vizuri? Chips na betri zinahusiana nini?
Ish. Wewe hapo kipi hujakielewa? Kipi hapo ambacho hujakielewa? Kwani wewe wajua hapa humu ndani wapenda tamani wa nani? Hujui wenye tamaa humu?
Labda utakuwa ni wewe umejishtukia.
Director samahani, lakini nahisi watu walioko hapa wote sio kama ndio waliokuwepo jana.
Maana sura zilizoko hapa ni ngeni kabisa.
Ndio maana sanaa ya Mwanza ni ngumu sana. Bora nirudi Dar es Salaam.
Sasa nisikilizeni. Hawa ambao hawapo nitashughulika nao, maana huwezi kuja kambi alafu kwa unatoroka kambi. Watatueleza vizuri wanapokuwa wanatoka hapo wanaenda wapi. Sitaki kumvumilia mtu mzembe. Kama utasahau wajibu wako na kukata jina. Na leo hakuna lieso wala kushuti. Tunarudi kambini. Nimemaliza.
Do you hear that?
Jamani,
My sanity.
We, inaonekana kuna kitu unakijua.
kitu gani?
Si kuhusu haya mabetri ya kamera yaliyopotea.
Wewe mbona una shida sana wewe? Eh? Usichokifahamu sasa. Hapa kambini tulipo hapa. Yaani mtu wa mwisho kujua taarifa zote ni mimi hapa Kauzibe. Kwa sijui chochote kuhusiana na betri yaka. Sijui chochote.
Lakini si ulisema kwamba huu wizi uliofanyika sio wizi wa kawaida?
Ish. Kumbe Mwenyezi Mungu nao kuumba mabonge kumbe ni mazamwamwa. Kwa mimi kusema vile maana ndio nimeshamjua na mwizi kwamba nilimtaja pale mwizi. Sikiza wewe, mimi simjui mwizi. Nilijizungumzia zangu tu.
Kauzibe, unajua mimi nimekuuliza tu ili, yani kama vile una chochote nikijue, si unajua tena yani hata tukishirikiana sio mbaya.
Ah, hapo sasa kwenye kushirikiana ndio umepatia sasa. Unajua, ngoja nikwambie kitu wewe. Unajua lazima wewe ili upate vitu vitamu na ule vizuri hapa kambini, lazima uzungumze na mimi, uwe hapa karibu na mimi hivi hivi hivi. Sio, unanielewa vizuri? Afu mbaya zaidi au nzuri zaidi, mimi na tunaendana. Ukiangalia hapa. Eh? Hapa hivi tunalingana. Kana mimi vizuri. Eh? Nikiangalia mtoto mbuga za wanyama nyuma zinaita. Eh? Kama fuko, kama maji yako kwenye fuko la uji. Ah! Mtoto vitu vipo. Ah! Mungu huyu anajua kuumba huyu. Kauzibe nitafaidi. Kwa karibu na mimi. Ukinikubalia tu. Yaani ukinikubalia tu Kauzibe. Ah. Mbona enjoy hapa kambini? Ugali furuhuri. Unajua ni kama nakulaga chakula cha wanachokula production. Unajua? Yaani anachokula director ndio anachokula mimi. Kwa hiyo wewe ugali furu utaachana nao.
Macho kaa chula.
Misambo. Vitu vipo. Ah! Mungu anajua kupangilia nyama zake jamani. Yaani kama nyama kwenye sambusa. Hapa nyama, hapa kamchele kidogo, kama kiazi mviringo. Eh! Jara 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 subuana niweke Kauzibe, ni stili aibu yangu. Eh! Ila kuna watu wanaroga jamani katika hii dunia. Eh? Nikiminyia huku wanaminyia huku. Nikiminyia huku wanaminyia huku. Ah! Wananichanganya. Au dawa za Kigoma zimeanza kufeli.
Behind the location ndipo zilipo ndoto zetu, ndipo zilipo kesho zetu. Tutaimba, tutacheza, tutalia na kucheka mpaka dunia ijue tulitoka mbali. Kauzibe bado anaamini, bahati huja kwa mwenye subira. Misambo hasima.